Lord. Bwana asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Napenda nikusalimu tu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala pale ambapo ulipo unaponitazama, unanifuatilia katika bara la Ulaya, bara la Afrika, hususan kabisa ni kwamba nipo kwenye mkutano hapa Mbarizi, Mbeya, na mkutano huu umekuwa ni wa baraka wa watu wengi, na watu wanazidi kuongezeka, na sehemu hii ni mara ya pili kufanya mkutano. Mkutano wa mwaka jana na mkutano huu una utofauti kidogo, kwa sababu mkutano wa mwaka jana ndio ulikuwa umejaa sana, lakini mkutano wa mwaka huu utofauti wake ni mkubwa, kwa sababu na Waislamu wengi sana ambao wapo wanahudhuria mkutano huu. Huo ndio utofauti mkubwa ambao nimeuona kwamba Waislamu wengi wamehudhuria na walijiandaa kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huu, na ninabarikiwa katika hilo. Lakini pia mkutano huu umekuwepo na semina ambayo unaiendesha pia asubuhi na inaendelea, na tutaenda nayo mpaka siku ya Jumanne ndipo tutaweza kumaliza hiyo semina. Kwa hiyo tumekuwa tukiendelea na huduma hii. Tuko hapa Mbarizi. Kwa hiyo wewe ambaye unanitazama katika bara la Ulaya, bara la Afrika, nizidi kukuomba tu kwamba endelea kuchukua hatua ya kuifanya kazi ya Mungu kwa kuchangia huduma hii. Ninaenda kumtumikia Mungu sehemu kama hizi unavyoona vijijini, kama unavyoona mazingira yake yalivyo, na unakuta mazingira yake huwezi kupita na gari na ni mbali, lakini Mungu anahitaji watu wapelekewe injili mahala sehemu zote. Sasa wewe unayetazama hapa, lazima kukukaribisha sana uungane pamoja nami tuje vijijini huko. Yesu alisema kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye kuwa wanafunzi, mkahubiri injili, msibague, ulimwenguni kote ni vijijini na mahali pote ambako kusipofikika kirahisi. Sasa kwa njia ya kusupport wewe, kwa njia ya kuwezesha mafuta ya gari, kwa njia ya kuwezesha Biblia za watu wachanga ambao wamempokea Yesu kwa mara ya kwanza. Biblia, tunapowapa Biblia tumewapa uzima, tumewapa silaha. Kwa hiyo wale watu wanaopokea Yesu kwa mara ya kwanza wanahitajika kuwa na vitabu, manake hawawezi kukua kiroho pasipokuwepo na hivyo vitendea kazi, na hizo ndio silaha za mtu ambaye amempa Yesu maisha yake. Kwa hiyo tunatamani kuwagawia Biblia kila tunapomaliza kuwahubiria wanapompa Yesu maisha yao, tunatamani kuwagawia Biblia, na mimi nimetamani sana kuwagawia Biblia ambazo Biblia zitatolewa bure, na ambapo wewe mtazamaji, mtu uliyeko Marekani, unaweza ukaweka nia ya kuisambaza injili kwa njia ya kuchangia huduma hii, kununua Biblia kwa njia ya namba hizo zinazopita pale. Hilo ndo lengo kubwa ambalo Kristo analotaka. Lakini pia kunavyo vitabu mbalimbali ambavyo vipo vinanunuliwa na tunavinunua natembea nazo, vitabu ambavyo vya kuwafanya kuwaimarisha kiroho, kuwafanya kuimarisha kiroho. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi. Ninakulilia sana wewe ambaye ni mkeleketwa mwenye kiu ya injili. Kwa hiyo shirikiana nami kuipeleka injili hii vijijini, na hii ni tua ndani ya mwaka huu nimekuwa nikifanya mahala mahala, na ninatamani wale waongofu wapya wapate kujiendeleza katika kujifunza, hata kama mimi sipo. Vitabu ambavyo ninaviamini mimi vimenijenga na kuniinua, ambavyo vimetumiwa na watumishi wa Bwana, wameinuliwa pia na wao, na wao nikiwapatia vitabu hivyo vitawajenga katika imani. Kwa hiyo ninakuomba sana wewe uliyeko pale Marekani, wewe uliyeko katika bara la Afrika, wewe uliyeko mahala popote pale duniani, unayenitazama, unayetamani siku ya mwisho uvikwe taji kwa kuifanya kazi ya Bwana, tumia namba hizo uwezeshe huduma hii, tuwapelekee injili ya kuwahubiri kwa njia hiyo, lakini pia tuwapelekee injili kwa njia ya vitabu, kwa njia ya Biblia. Hizo ndizo kazi tulizopewa na Mungu kabla parapanda ijalia. Kwa nakuomba sana, shirikiana pamoja nao na utabarikiwa, na hakuna mtu ambaye amemtolea Mungu katika hali ya upendo akabaki kama alivyo. Namna ya kuzichota baraka za Mungu zipo kwa namna tofauti tofauti, sio tu kuchota baraka za Mungu mpaka uombe. Kuna namna Ya kumshawishi Mungu na yeye kufanya kazi yake. Tumika pamoja nami sasa. Tunamaliza hapa, tunaelekea Mwanza. Tunatoka Mwanza tutaelekea Morogoro. Tutatoka Morogoro, tutakupa ratiba nyingine ambayo itakuwa mbele yetu, lakini tukitoka Morogoro nadhani tutakuwa Shinyanga kwa askofu huyu nimemsahau, kwa askofu, lakini tutakuwa Shinyanga, utaona pia hapo kwa Shinyanga. Kwa hiyo tukitoka hapo tutakuwa Dodoma kwa askofu mkuu wa kanisa la EAGT. Tutakuwa hapo, nitakuwa hapo kwa askofu mkuu wa kanisa la EAGT. Kwa hiyo ninakuomba mahala ulipo, mtumishi wa Mungu, mchungaji, mwinjilisti, mwimbaji, uliye mkeleketwa wa Injili, wa kumalizia huu muda uliobakia, muda wa Yesu kurudi mara pili, atuvike taji, aje na ujira wa kila mtu ambaye ametumika, aje kuwalipa watu wote waliotumika. Ninatoa wito kwako mpendwa, shiriki huduma hii, shiriki utumishi, shiriki kuipeleka Injili. Kungali neema ipo, kungali nafasi ipo. Tumia pesa yako, tumika huko ndio unahubiri. Tumia pesa yako kwa ajili ya kuchangia huduma hii. Huduma hii inahitaji kupeleka Injili duniani, na Injili ambayo imekataliwa, Injili ambayo wengi wanaikimbia. Hii ndio Injili na hii ndio nafasi ya kumtumikia Mungu. Niseme tu barikiwe katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki. Ukishachukua hizo namba kwa njia ya Western Union, pia nitakuelekeza kwa njia ya WhatsApp. Hizo namba zinapatikana pia kwa njia ya WhatsApp. Baba akubariki, Baba akuinue kwa jina la Yesu. Amen.